J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Tutakwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton Epimaki Boden Sabro Machine Ball Computer, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa ufasaha, aweze kunisikiliza kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi. Sullivan Provost Boys Secondary School, hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Patmos Secondary School ambayo inapatikana Kilimanjaro Moshi wilaya ya Hai. Lakini pia HDI Auto Works wakala wa kufanya service aina zote wanapatikana Kisiwani Road Kigamboni, pamoja na KDK Accessories ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, wakali wa kuweza kufanya kupimpu ndinga kali hapa town. Kama ambavyo nimekujuza, ni wasaa wa meza ya magazeti kuweza kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo. Na mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sports ambalo limesheheni kwa picha za Young Africans pamoja na rais wa heshima wa Simba Sports Club. Imeandika picha ya Mo Dewji na kuandika manoti yapotelea vyumbani, Babla sasa imetosha. Kwa undani wa habari hii pata gazeti la Mwana Sports kuweza kuhabarika zaidi kwamba imekuwaje Babla na Mo Dewji. Maana Mo anasema Babla sasa imetosha. Babla amefanyaje? Kwa habari nyingine imeweza kuandika ratiba ya ligi kuu ya NBC ambapo kesho Young Africans ambao wako kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wanashuka dimbani na Coastal Union jijini Tanga kesho majira ya saa 12:30 za jioni utakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Lakini pia kesho kutwa utakwenda kuwashuhudia Simba Sports Club katika dimba la Uhuru wakiweza kupepetana na Namungo Football Club kutoka Kusini. Tutakwenda kushuhudia michezo yote hiyo. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa wachezaji wa Yanga wakionesha mkono na imeandika imefichuka, Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hela ndefu. Tajiri gani huyo? Kwa undani wa habari pata gazeti la Mwana Sports kuweza kufahamu zaidi kwamba tajiri imekuwaje, GSM amewazawadia nini Young Africans baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya mtani wao Simba Sports Club. Lakini pia kuna vichwa vya habari kutoka kimataifa ambayo imeandika Bruno Fernandes asakwa huko Saudia. Bruno Fernandes asakwa huko Saudia. Pochettino Spurs narudi sio shida. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika Ihefu wamepata gundu. Hii ni kwa nini? Baada ya kuweza kupata ushindi kwa Young Africans kwa mabao 2-1 hawajaweza kushinda mchezo wowote ule ambao wameshakwisha kucheza. Kwa gazeti la Mwana Sports limeandika Ihefu wamepata gundu. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwana Sports kuna vichwa vya habari vya kimataifa ambavyo vimeandikwa vigogo Arsenal kumwaga mpunga, vigogo Arsenal kumwaga mpunga. Lakini kuna habari picha ya Mo Salah ambayo imeandikwa eti habaki Waarabu waitishia maisha yake Anfield. Hivi ndio vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika gazeti hili la Mwana Sports siku Ya leo. Lakini mbali na hilo, ni fursa ya kuweza kuzungumza na wadau wa soka, mashabiki wa soka kuhusiana na mambo mengi zaidi. Kama ambavyo tunafahamu, juzi tuliweza kushuhudia mtanange mkubwa zaidi, sikukuu kubwa zaidi kwa Watanzania wale wapenda michezo hususani soka. Tumeweza kushuhudia dabi kubwa kabisa, dabi namba 3 Afrika tumeweza kuishuhudia katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya mtani wake Simba Sports Club. Je, maoni ya wadau yakoje? Kitu gani ambacho kimeifelisha Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo? Kitu gani ambacho kimewaimarisha Young Africans kuweza kupata alama 3 ambazo zimeendelea kuweza kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu? Tutakwenda kufahamu hapa kwa wadau wa soka. Lakini mbali na hilo, kuelekea katika michezo yao ijayo ya raundi ya 9 kati ya Young Africans akiwa Tanga dhidi ya Coastal Union, lakini pia Simba Sports Club akiwa Dar es Salaam dhidi ya Namungo. Utakwenda kushuhudia hapa wadau wamejipangaje kuweza kuipokea hii michezo. Nikushukuru sana tangu ambapo tulikuwa tunaanza meza ya magazeti kwa kuweza kuletea intro ya meza ya magazeti. Mimi naitwa Clinton Epaki Board and Sabro Machine Ball Computer, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri. Enjoy.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?